Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله أجمعين الذين قال فيهم صلى الله عليه وسلم: إن الله اختارني واختار أصحابي فجعلهم أنصاري وجعلهم أصهاري، وإنه سيأتي قوم ينتقصونهم أي يسبونهم، ألا فلا تصلوا عليهم، ألا فلا تصلوا معهم، ألا فلا تناكحوهم، ألا فلا تنكحوا إليهم، عليهم حلت لعنة الله وهم الرافضة الشيعة، قاتلهم الله ولعنهم الله أينما كانوا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Bado tunaendelea na kisa ambacho nadhani itakuwa ni kisa cha mwisho, kisha tutakwenda kwenye kuviangalia visa vingine. Tunakwenda yule bwana ambaye ndiyo sababu ya kueleza visa ambavyo Mtume alivyowasimulia masahaba kuhusu peponi. Hivi tunavyovitaja ni vichache sana. Peponi kuna mambo mengi sana ambayo hatujayataja. Tuangalie peponi. Watu wa peponi itakuwa kuna siku maalum wanatoka wanakwenda sokoni. Kila siku ya Ijumaa watu wa peponi watakuwa wanatoka peponi wanakwenda sehemu inayoitwa Suqul Jumaa, soko la siku ya Ijumaa. Wanafanya nini huko? Tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallama anatusimulia kisa hiki. Akhraja al-Imam Muslim an-Naisaburi rahimahullah fi sahihihi fi kitab al-Janna, babu fi suqi al-Janna, an Anas ibn Malik radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala inna fil jannati suqan ya'tunaha kulla jumu'atin fatahubbu rihu ash-shimali au rihu ash-shamali fatahubbu rihu ash-shamali fatahthu fi wujuhihim wa thiyabihim fayazdaduna husnan wa jamala fayarji'una ila ahlihim waqad izdadu husnan wa jamala fayaqulu lahum ahluhum wallahi laqad izdadtum husnan wa jamala fayaqulun wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana husnan wa jamala. Rawahu Muslim fi kitab al-Janna babu fi suq al-Jum'a. Qala ulama al-lugha suqan, as-suq yustamal lilmudhakkar wa yustamal lilmuannath, wa huwa walilmuannath wa huwa afsah mujtama'u an-nas litabaduli al-manafi'i wal-masalih bainahum. Hapa Anas bin Malik anasimulia Mtume alivyowasimulia. Anas bin Malik anasema anna Rasulullah, hakika Mtume wa Allah, qal, amesema inna fil jannati, hakika peponi, suqan, litakuwepo soko, gulio, sehemu ya marikiti, yatunaha, watu wa peponi watakwenda katika hilo soko, kulla jumaatin, kila Ijumaa. Kila Ijumaa watu watakaokuwa wameingia peponi watakwenda hapo sokoni. Masahaba wanamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anawasimulia, na mimi nakusimulia kupitia Kishki TV.
Watakapokuwa wamefika pale peponi, fatahubu rihu shamal, watapitiwa, watavumiwa, watapepesuliwa na upepo wa kutoka kaskazini. Sio mashariki wala magharibi wala kusini, ni upepo wa shamal wa kaskazini. Kwa nini upepo wa kaskazini ndio uje pale? Qala alqadhi Iyad rahimahullah, wa khussa rihu aljanna bishamal liannaha rihu almatar inda alarabi. Hapa umetajwa, Mtume ametaja upepo wa kaskazini kwa sababu kwa mila na desturi, yani kwa mila na desturi na mazoea na utaalamu wa kujua hali ya hewa, kwa Waarabu walikuwa wanaamini hivi, unapoonekana kuna upepo unatoka kaskazini, huwa wanasema alhamdulillah, sasa neema ya mvua inakuja. Kwa hiyo upepo wa kaskazini ule, ina maana ulikuwa unawabashiria habari njema. Kwa hiyo watu wa peponi, fatahthu fi wujuhihim, utavuma upepo nyusoni mwao. Ina maana upepo hautovuma usoni tu, dhukira aljuz au dhikru aljuz wa iradatul kull. Hapa umetajwa uso, lakini unakusudiwa mwili mzima. Ule upepo utapita mbele yao, wa thiyabihim, na ule upepo utapita katika nguo zao. Ina maana nguo zitakuwa zinapeperuka kwa sababu ya ule upepo. Ule upepo utakapokuwa umewavumia, fayazdaduna husnan wa jamalan, wataongezeka kuwa wazuri, yani watakuwa na maumbile mazuri, yani vile walivyotoka peponi kule kuja hapa sokoni, pamoja na kuwa kule walitoka ni wazuri, lakini ule uzuri utaongezeka. Subhanallah. Hawa watu wa peponi, fayarjiuna ila ahlihim, kisha watarudi kwenye familia zao peponi, ina maana majumbani mwao, watarudi majumbani mwao, kila mtu anarudi nyumbani kwake, peponi kwake. Waqad izdadu husnan wa jamala, na watakuwa wameongezeka pahala ambapo yani uzuri utakuwa umeongezeka. Qala alulama, wanachuoni wanasema wasuqul janna, soko la peponi, ijtimau ahlul janna fi makanin wahidin, watu wa peponi watakusanyika sehemu moja. Thumma ya'khudhuna ma yashtahun, kisha watachukua wanachokitaka hapo peponi, bila shirai, bila kununua. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Ina maana watu wa peponi kila Ijumaa watakwenda kufanya shopping. La ilaha illa Allah. Na hapa kuna watu wengine wale wenye uwezo wao ambao wapo katika hali ya juu ya kipato cha juu, wana masoko maalum. Huwezi kumkuta anakuta anaingia katika soko la vurugu vurugu, soko ambalo kuna kero kero. Hapana. Kwa wiki anakwenda kwenye mall. Akienda kwenye mall au shopping center, ananunua kile kinachohitajika katika familia yake kizuri sana, ambavyo wewe na mimi tukija tukipewa vile, yani tutahadithia mwaka mzima namna ya fahari ya vile vitu. Kwa ina maana huyu anakwenda na familia yake, kwanza gari yenyewe nzuri, wanakwenda wamekula, wameshiba, wana afya nzuri. Wakifika mle mall, familia, watoto wanatembea huku na huku, wanakwenda huku na huku, wanaangalia ba hii ma hiki, sijui hiki hiki, ambia chukua chukua chukua, kwa sababu tayari mtu ana mzigo. Na kuna wengine wanatembea na smart card au business card. Na kuna mall nyingine, supermarket nyingine hapa duniani, mpaka hapa Dar es Salaam, Nairobi zipo, Mombasa na maeneo mengine. Unaweza kwenda Malawi, Burundi, Rwanda, Zambia, ukaenda nchi nyingine za Kiarabu. Kuna mall nyingine, supermarket nyingine, yani upo na mtoto lakini mle ndani kuna vijigari ambavyo yani unatembea na mwanao na kile kigari anaendesha yule mtoto. Hii yote ni katika ushawishi wa kumshawishi mteja angalau apate huduma, kwa sababu mteja anahitaji huduma njema. Sasa hawa watu wa peponi hawa watakapokuwa wamevumiwa na huu upepo, wamekuwa wazuri na wameshanunua kila kitu wanachotaka Kule sokoni, kwa sababu watu wanachuoni wanasema wasuqul janna, na soko la peponi ni nini? Ijtimau ahlul janna fi makanin wahidin, watu wa peponi watakusanyika sehemu hii moja. Thumma ya'khudhuna ma, kisha watachukua chochote kile ambacho yashtahun, wanachokitaka chochote, yani wanachokitaka chochote, bila shira, bila kununua. Kwa nini wanachukua vitu bure? Kwa sababu walishanunua huku wakiwa duniani. Walitumia umri wao, ujana wao, pumzi yao, muda wao. Aliacha kazi zake, akaacha ofisi kwa ajili ya Allah, akaenda akafanya ibada. Baada ya ibada anarudi kwenye ofisi yake. Ikifika muda wa swala na kwenda kusali. Baada ya muda anarudi kwenye ofisi yake, anarudi kwenye kazi yake. Sawa, ni mtu wa chini, ambia bosi, mimi naswali kidogo hapa, inawezekana naswalia pale pale ofisini, sawa. Na kuna baadhi ya wafanyabiashara wa Kiislamu ambao Allah awafungulie katika baadhi ya ofisi zao, makampuni yao wameweka viji musalla, sehemu za kusalia. Watu wema hawa wafanyabiashara wanajua wajibu wao, Mwenyezi Mungu awafungulie biashara zao. Ni nyinyi wafanyakazi mnaofanya kazi katika maeneo hayo Waislamu, ukiacha kusali shughuli unayo wewe, kwa sababu mpaka bosi wako anajenga kijimusalla au kijimsikiti pale au msikiti mkubwa, maana yake ni kwamba yeye ameshaondoa dhima yake na anajua lengo lake la kuumbwa, kwamba anafanya biashara yake, anatafuta riziki yake, wewe umfanyie kazi yake. Lakini na wewe ikifika muda wa ibada, nenda kamuabudu huyo aliyemfanya bosi wako kuwa bosi wako, kamuabudu Mungu wa bosi wako. Sio bosi anaweza akakuzuia kwenda kufanya ibada, hapana. Hakuna bosi anaweza akamziwia mtu asisali. Ibada ni amri ya Mwenyezi Mungu, na mimi nataka kuwaambia, kuwabembeleza Waislamu wenzangu, mnapokuwa katika majirani maofisi ambayo mliopo, pana sehemu za kusalia, nendeni mkasali, toa taarifa tu ofisini. Na wewe bosi, hata kama sio Muislamu, mfanyakazi wako anakuambia bosi, nakwenda kusali, muda wa swala adhuhuri huu, labda siku nyingine amechelewa kutokana na majukumu, bosi nakwenda kusali alasiri, mruhusu aende kasali. Usije ukasema hapa kuna kazi tu, hapa kazi tu, hakuna kusali. Hapa kazi tu, maana yake utakufa na kazi yako wewe. Utaondoka wewe na sanda yako sana, utaondoka na suti, hata ikiwa suti ya milioni 5, unaondoka within few days, suti imeoza huko kaburini, na wewe mwenyewe unanuka, na umeondoka na ghadhabu za Mwenyezi Mungu. Uliwahi kuwaziwia waja wa Mungu wasisali? Na hii ndio nataka kuambia hata walimu wa baadhi ya shule ambazo si za Kiislamu, lakini kuna watoto wa Kiislamu pale, kitengo kijichumba cha kusalia pale, lakini siku ya msikiti, siku ya Ijumaa wanaweza kaenda msikitini. Kama kuna shule moja hapa Kinondoni, sitaki kuitaja ile shule, ni ya serikali, lakini headmaster wa pale, nimeuliza wale watoto wakaniambia kwamba sio Muislamu. Yule headmaster pale ni mtu mwema, anajua wajibu wake, si Muislamu lakini anajua wajibu wake. Ikifika Ijumaa, wale watoto unawaona zaidi ya 20, wavulana kwa wasichana, form 1 mpaka form 4, wale watoto wanavuka ng'ambo, wanakuja kusali, wanakuja kusali pale. Na baada ya sala wale watoto unaona wanarudi shule tena. Maheadmaster kama hawa, hata kama si Muislamu, Mungu ambarikie, ampe afya njema na familia yake, na amweke katika kazi yake na madaraka yale mpaka kustafu kwake, apate maslahi yake vizuri. Huyu kiongozi huyu si Muislamu, lakini anajua wajibu wake kwamba hawa wanayo haki ya kumwabudu Mungu, lau kama mimi sio dini yao. Viongozi kama hawa tunawapenda, maheadmaster kama hawa tunawapenda. Sio Muislamu, lakini mimi nampenda kwa sababu anajua wajibu wa Mungu. Lakini je, wewe ukiwa ni headmaster ni Muislamu, ndio unakuwa jeuri sana katika ibada, una maana sana, utakuwa huna thamani, bora hata kuishi na nzi. Unaweza kumweka headmaster akawa nzi, sawa. Lakini unapokuwa unajua wajibu wa Mungu na haki yako, unatoa kwa mtu mwenye wajibu wake haki yake. Sasa hawa wanakwenda peponi, wanakwenda sokoni kwenda kufanya shopping, wanakwenda kufanya shopping. Sasa wananunua kila kitu, yani wanakwenda kuchukua kila Ijumaa swali, wananunua nini? Haijatajwa katika hadithi.
Mtume amesema tu wanakwenda kule, wakifika kule wanavumiwa na upepo, alafu watu wanachukua kila kitu wanachokitaka. Sasa wakirudi nyumbani, wale watu wa peponi wanamume wanaporudi nyumbani, fayaqulu lahum ahluhum, wake zao wanawaambia wale mahurlain, ambao tumesema mahurlain wanawake wa peponi ni warefu kwenda juu dhiraa 60, halafu mume dhiraa 60. Maanake peponi hakuna watu wafupi. Watu wafupi hatutakiwi peponi. Ni mtu mfupi peponi, amekwenda peponi atakuwa mrefu tu. Utashangaa utakapokwenda kuwakuta wakina Julaibib wamekuwa warefu. Sasa wale wake zao watawaambia wallahi, fayaqulu lahum ahluhum, wale wa familia zao, wale wake zao watawaambia wallahi laqad zdadtum husnan wa jamala, yani mmekuwa wazuri sana. Yani huko mlikotoka sokoni umekuja mzuri, umependeza. Maana yake ni kama vile kama watakuwa wamekwenda saluni kule, lakini ule upepo ndio utakao waremba, upepo ndio utakao watononesha, upepo ndio utakao wakwaruza kwaruza mwilini mpaka wanazidi kuwa wazuri. Fayaquluna, na wanamume na watawaambia wake zao, wa antum wallahi laqad izdadtum ba'dana, na nyinyi wake zetu mahulain. Kila mtu anamwambia mkewe kwamba bana, nanyi baada ya mimi kuondoka hapa nyumbani sijakuacha ukiwa hivi, mbona umekuwa mzuri sana mke wangu. Hizo ndio habari za peponi, hizo ndio stori za peponi. Rawahu Muslim, hadithi ipo katika Sahih Muslim, Kitabu Aljanna, babu fi suqi aljanna, hadithi 2833. Sasa hapa wanachuoni wanasema bayanu ziyadatu husni ahli aljanna. Hadithi hii inatufundisha kwamba watu wa peponi watakuwa kila Ijumaa wanaongezewa uzuri, wanaongezewa uzuri, wanaimuhum, na neema za peponi zitakuwa zinaongezeka, wazdiyadu almawadda walmahabba almutabadala bainahum, itakuwa inaongezeka mapenzi kila siku. Maanake ni kwamba waume wametoka, wake wamebaki nyumbani, waume wakirudi wameongezewa mapenzi kwa wake zao, na wake wanawapenda sana waume zao. Hii inafanyika peponi, hiyo itakuwa ni milele. Qur'ani inasema khalidina fiha abada, wataishi peponi milele. Radiyallahu anhum waradu anhu, Allah amewaridhia waishi peponi milele na wao wamemridhia Allah. Mwenyezi Mungu atujalie katika hawa watu wa peponi kwa matendo yetu mema. Hadithi ya mwisho, kisa cha mwisho, Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wa peponi je, wataishi vipi? Watu wa peponi watazeeka? Watu wa peponi watakuwa vijana, watakufa, ama itakuwaje? Tunakwenda katika hadithi ya mwisho au katika kisa cha mwisho. Akhraja al-Imamu Muslim an-Naisaburi rahimahullah fi sahihihi fi kitab al-Janna, babu dawamu naimu ahli al-janna, an Abi Sa'id wa Abi Huraira radiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Masahaba wawili huyu hawa Abu Sa'id al-Khudri na Abu Huraira wanasema hakika Mtume Mwenyezi Mungu aliwasimulia hivi: idha dakhala ahlul jannati aljannata, watu wa peponi watakapoingia peponi, watu wa peponi watakapokuwa tayari wameingia peponi, yunadi munadin, atatoa tangazo mtangazaji, atatoa tangazo mtangazaji. Mle peponi itasikika tangazo, inna lakum an tahyau, leo mnatangaziwa kwamba mtakuwa na uhai wa milele, fala tamutu abada, hamtokufa kabisa. La ilaha illa Allah. Linatoka tangazo peponi, watu wameshaingia peponi, wanatangaziwa kwanza, ofa ya kwanza, yani kuondoa stress. Tangazo hili linathibitisha katika Quran, khalidina fiha abada. Haya, itatoka tangazo lingine, wa inna lakum an tasihhu, na humo mtapata afya, fala tasqamu abada, hamtougua tena. Hamna corona, Hamna malaria, hamna typhoid, hamna UTI, hamna sijui kifafa, hamna pressure, hamna sukari, hamna stresi, hamna uchizi, uteja hamna. Watu watakuwa na afya za milele. Tangazo la tatu, wa inna lakum, na hakika ni haki yenu leo peponi, antashibu, mtaendelea kuwa vijana vijana mahensam, fala tahramu abada, hamtokuwa vibibi wala vibabu. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Hamna mtu kwenda kwamba bana huyu mzee vipi? Peponi hakuitana, hakuna kuitana mzee. Peponi uzee mwisho duniani. Kwa watu wa peponi, watu wa peponi uzee mwisho duniani. Lakini ukishaingia kaburini tu bas unaanza ujana pale. Sababu utakapokuwa kaburini pale, ile ni reception. Reception, unaburudika kidogo kidogo, neema kidogo kidogo unaziona. Kama vile vile kaburi ni hufratu min hufari nar, kaburi ni shimo katika mashimo ya motoni. Sawa? Kwa hiyo ina maana upo kaburini, lakini reception ya jahannam inakusubiria pale. Kwa hiyo wataambiwa watakuwa ni vijana tu, halafu wataambiwa, tangazo la mwisho, wa inna lakum an tan'amu, ni haki yenu peponi kupata neema, kula, kunywa, kulala. Fala tabasu abada, hamtopatwa na madhara yoyote. Rawahu Muslim fi kitab aljanna, babu dawamu naimu ahlu janna, hadithi 2837. Sasa hapa tunapata mafundisho yafuatayo. Walipoambiwa fala tahramu abada, kwamba hamtokuwa vibabu au vibibi, akasema alharam huwa alhalatu alhasila anil kibar, ubabu au ubibi ni hali ambayo inamtokea mtu anapofikia utu uzima, ndio anaitwa mzee. Ashaykhuha wa huwa kalmauti daun, wa huwa kalmauti, ni kama vile kifo. Daun tabiiyun la dawaa lahu, kifo ni ugonjwa wa kawaida, unakuja kama ugonjwa, lakini kifo hakina dawa. Kifo hakina dawa. Lakini peponi hamna kufa. Tumemwona Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyotuthibitishia haya yote. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi, na tutakapokuwa tunakutana siku ya Ijumaa hiyo, sawa, tunakutana siku ya Ijumaa, watu wanakwenda Ijumaa shopping kule, unanunua kisha unarudi kwa mama watoto, sawa. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao na tufanye matendo mema. Hatutokwenda peponi kwa sababu tu atia uwenyeji katika Uislamu, hapana. Ama hutokwenda peponi kwa sababu wewe ni mtoto wa shekhe. Hutokwenda peponi kwa sababu eti wewe labda baba yako alikuwa au mama yako alikuwa ni shekhati au ukhti au sijui alikuwa ni mwenyekiti katika taasisi yote ya Kiislamu. Hapana, hutokwenda peponi kwa milango hiyo. Utakwenda peponi kwa matendo yako mema wewe mwenyewe. Man amila saliha falinafsihi wa man asaa faalaiha, anayefanya mambo mema anaifanyia nafsi yake, na atakayefanya mabaya ameidhuru nafsi yake. Tumwombe Mwenyezi Mungu salama. Mpaka hapa tumefikia kipindi cha 45 katika visa alivyovisimulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakuja kuonana katika kipindi cha 46. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Kishki TV, nuru ya dini yako.